Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba sasa tupate mapumziko mafupi kwa kupata burudani mbili. Tuna igizo kutoka kwa msanii Kirobo Yusuf. Baada ya hapo All Stars wataendelea na burudani. Haraka haraka, Kirobo, karibu kwa igizo lako.
Kuna kitu kizuri kama kupewa mwaliko alafu ukawa umejiandaa.
Eh? Kukwa mwaliko gani weye? Kukwa mwaliko gani na hulinyaga? Eh?
Si ukatokea wapi huyu?
Ah. Weye kuna tenda masahara weye? Eh?
Yaani umekurupuka tu umetoka huko unakuja unaniuliza kama basi niulize hata hali.
Tamke yangu nsikiliza. Mie vino sasa na shangwe kubwa si masahara.
Ndio.
Maana suwe tuna madokta. Na wano madokta wanatukatiba kwa wakati.
Ala.
Tukachaka sindano wanatuka sindano.
Ndio.
Tukachaka dripu wanatuka dripu.
Ndio.
Tukachaka kubembelezwa wanatubembeleza vyema haswa.
Dokta?
Na ino njo raha ya kuongozwa nyi madokta.
Hebu nielezee vizuri kama sijafahamu.
Vano nazungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nyi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais ya Zanzibar, nyi mwenyekiti ya Baraza la Mapinduzi.
Hapo sasa nimekuelewa.
Wano njo madokta, wakati wa sindano sindano, wakati wa dripu dripu, wakati wa kutubembeleza wanatubembeleza.
Tumefaidi.
Si Sadakta.
Tanzania tumefaidi. Haya, mumangu. Umetoka huko, naona mambo si mambo. Haya, nipe hiyo dira yako sasa.
Nkuke dira? Sasa mke wangu mie mwanamume chavu ajaje dira? Labda nkuke ino kazu tu. Mie sina dira.
Jamani, mimi nataka dira ambayo itafaa Tanzania wote.
Sasa mke wangu kona mahagani vana dira kubwa ya kufua wa Tanzania wote. Labda we kama kuna chaka dira tukanunue hesa tumke zawadi Mama Samia Suluhu Hassan, tukarudi Zanzibar iwe tusimka zawadi.
Mimi simaanishi dira hilo nalomaanisha wewe.
Dira gani?
Simaanishi dira la kuvaa. Dira ninalomaanisha mimi, nataka mwelekeo wa Tanzania ifikapo 2050. Maana yake nataka nini? Maendeleo baadaye yawe vipi? Ndio ninachotaka mimi. Umefahamu au bado?
Mfahamu. Mfahamu.
Sasa mimi hapa. Ngoja nikuanzie mfano. Dira ninayotaka mimi ifikapo 2050. Nataka ikifika muda huo wale wanaume wanaotelekeza familia zao iwekwe sheria kali ambayo itambana ashindwe hata kujitetea. Na lengo hasa kuwekwa hivyo kuepusha watoto wa mitaani pamoja na wale wa mama nani waloachwa. Maana yake inamaanisha wajane.
Sadakta.
Sasa utakuwa unaanza kunielewa kidogo kidogo, si ndio?
Nakufahamu mke yangu.
La pili, nataka ifikapo 2050 walimu waongezwe mishahara. Ushanifahamu vizuri? Hiki kiwango kilichokuwepo sasa hivi kizidi kwa asilimia nyingine. Unanifahamu vizuri?
Nakufahamu.
Kwa sababu mwalimu ndio kila kitu. Unaona viongozi wetu jinsi walivyo. Wachapakazi. Wana maadili. Wanasikiliza wananchi wao.
Sadakta.
Kwa sababu ya elimu waliopewa na walimu. Na wao ndio waliopambana mpaka kufika hapo alipo.
Na samaki mkunjangali mbichi.
Mbichi.
Wao wakunjwa walimu tangu wadichi.
Toka wadogo.
Sadakta.
Ushanifahamu vizuri?
Sadakta mke yangu.
Yani hapo nakupelekea taratibu taratibu ili upate unielewe. Sijui unanifahamu vizuri.
Nakufahamu dira hiyo. Nakufahamu.
Mbona unang'ang'ania hivyo?
Basi endelea mke yangu.
Kwa sababu nakuona kama una wasiwasi wasiwasi hivi.
Endelea. Maana wewe kuchochea mpaka viongozi mzidi haswa nyuma.
Umenigusa sasa hapo. Natamani ifikapo 2050 huu uongozi uliokuwepo sasa wa wanawake kuwepo madarakani, si asilimia hilo kuwepo, izidi mara mbili yake. Yaani tuwe tunatamba sasa, tukikaa wanawake tunatamba, tunatamba kweli. Si unaona hata rais wa Tanzania ni nani?
Mwana mama.
Basi izidi hata mara mbili yake.
Haya haya.
Hiyo ndo dira yangu.
Sasa mfahamu. Kumbe kuna chaka maendeleo 2050 iwe jaje.
Ndio.
Au je mke yangu? Basi na mie na dira.
Haya, nipe.
Mie na dira. Dira yangu ya kwanza mie mke yangu ikafika 2050. Nchaka mwananchi yoyoti takama kana chaka kutendwa operesheni, basi operesheni atendewe kwa wifi. Yekawa nyumbani huko, dokta kawa hospitali kanafugua wifi kanatenda operesheni. Dira yangu hiyo.
Hiyo.
Haitosho pia mke yangu dira yangu nyingine.
Tuvya kuja kuno Dodoma suwe kulawa huko Kizimkazi.
Ndio.
Tungia kunako RSG.
SGR.
Tungi kunako SGR Dar es Salaam mpaka Dodoma uje?
Ndio.
Sasa ikafika dira yangu 2050. Ila SGR ila wiye nyumbani huko iazie Mtende, ivite Makunduchi, Kizimkazi mpaka Dodoma.
Hiyo nzuri. Hiyo nzuri, haina shaka mume wangu.
Njo dira.
Ndio.
Tuchakwe tujue jajeni huko Kunako SGR.
Hivyo hivyo.
Na dira yangu nyingine mke yangu, tusoweko na mtu kanaongezewa mshahara kulingana ni cheo chake, auje?
Ndio.
Yuno kana cheo kino mshahara uno, yuno kino mshahara uno. Sasa mie dira yangu 2050 mke yangu.
Ndio.
Mwanamme mna wake wawili, mna wake watatu, mna wake wanne, akwe mshahara mkubwa zaidi ya yule mwanamke mmoja.
Hiyo pia.
Ino dira. Sasa hapo mwanamke mmoja ikachazidiwa mshahara nyi mna wake wawili, mna wake wawili kachazidiwa mshahara nyi mna wake watatu, mna wake watatu naye kachazidiwa mshahara nyi mna wake wanne. Na hiyo mke yangu ichasababisha mpaka rafiki yangu yule Hemedi Sulemani kachakongeza mke.
Jamani.
Na hiyo ikavita mke yangu. Wallahi mie Kassim Majaliwa kachanyunga mkono. Kirobo kweli.
Hebu subiri kwanza. Nakuona unazunguka zunguka tu, kwani nini hasa lengo lako?
Lengo langu na mie mke yangu nke ruhusa niongeze ya pili mpate mshahara.
Mimi?
Mke yangu.
Hakuna dira hiyo.
Hiyo dira.
Hakuna dira hiyo, hakuna.
Mke yangu kuna nyima uhuru.
Wewe unataka kubadilisha mada, si ndio?
Basi.
Unanijua vizuri nitakuchenjia.
Usije mpiga mama kana nyangalia, usije mpiga.
Aka. Nini sasa?
Basi mke yangu. Basi nisamehe. Nisamehe.
Haiwezekani hivyo.
Haya, sichaongeza cha vivi vitu umechapokea mshahara mdichi haya tu.
Ndio hivyo hivyo.
Mke yangu.
Ndio. Unataka kunifanyia mambo meusi hapa sasa hivi?
Basi mke yangu. Na tena mke yangu sikiliza. Kikubwa tumshukuru Mheshimiwa Rais yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Maana yuno rais ya mfano.
Sana.
Ukenda nchi yoyote tu akakujua we kuna lawia Tanzania, basi kuna kukwa heshima kubwa.
Ndio.
Mie siku moja mvyo kwenda China, basi wavyonyuza wale wa China. Are you
Tanzania?
Are you from Tanzania?
Ndio.
Basi nyi wajibu yes, I'm from Tanzania. Your president is Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Yes, she is my president. Wote makofi.
Kumbe mwangu kizungu unajua.
Kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani, nchi ya upendo.
Ndio.
Kwa wote tunajivunia. Mama Samia Suluhu Hassan kanatuwakilisha vyema suwe wa Tanzania.
Sana sana, na ndo rais mwanamke ambaye anapambana, hajali hili wala lile, muda wote kazini.
Sadakta.
Ndio.
Kwa kulia kwetu tunachoya jaje, yule si mwanamke help me, yule mwanamke kazi.
Basi.
Si masara.
Ndio.
Pia tumpongeze rais yetu kipenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Jembe hilo.
Kwa ushirikiano wake mkubwa ni rais yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan.
Sana.
Kwa kuungana pamoja wanahakikisha wanatuletea maendeleo makubwa kunako ino nchi yetu.
Ndio.
Au je mke yangu?
Ndio, baba mama.
Wanakele tunadeka.
Sana.
Tuwapongeze nyi viongozi wetu wakubwa kunako serikali yetu, wasaidizi wa marais wetu, makamu wa rais, mawaziri wakuu, nyi waziri wote kwa ujumla, kwa kazi zao kubwa kwa kuhakikisha Tanzania yetu inawa ya mfano mke yangu.
Ndio. Sana. Ndio.
Au je? Tunajivunia sio kuvyalikwa Tanzania.
Sana, sana, sana.
Sadakta. Na mke yangu, ili uwe Mtanzania sharti uwe kuna mama watatu. Kufahamu eh? Mama mzazi mwakuvya. Kufahamu eh?
Ndio.
Hesa kuna mama mwingine kana kuitwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Hesa kuna mama mwingine kana kuitwa Mama Mariamu Mwinyi.
Ala, mama.
Mama watatu hao. Mama mzazi, Mama Samia, ni Mama Mariamu Mwinyi.
Mbona mimi untaji?
We mama watoto wa nyumbani tu. Mama watoto wa nyumbani mke yangu. Si masara mke yangu. Basi ni mama mke yangu.
Ndio.
Kufurahi eh?
Ndio.
Si masara mke yangu.
Ndio.
Dr. Samia hoye.
Oye.
Dr. Samia safi.
Safi sana.
Dr. Mwinyi hoye.
Oye.
Dr. Samia safi.
Safi sana.
Na kwa taarifa yako Mama Samia ukamtaja tu Samia hoye kana kukala kimoja. Huna kuamini?
Muulize.
Huna kuamini? Basi ngoja kama hacha tukala kimoja. Dr. Samia hoye.
Oye.
Dr. Samia safi.
Safi sana.
Tungoje laki moja. Asanteni sana.